قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة، هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها، وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
Allahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia kukutana leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tuko mwisho mwisho katika kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya darasa letu ambalo tumelipa jina Baada al-Ba'thi, baada ya kufufuliwa. Na tutaraji ndugu zangu kwamba katika darasa ya leo itakuwa tumaliza kuzungumza masala ya pepo kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. Leo ndugu zangu tutazungumza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tutazungumza mito iliyoko ndani ya pepo. Jambo la pili, tutazungumza soko la peponi. Sokoni kutakuwa na, peponi kutakuwa na soko. Kisha tuzungumze maneno ambayo waumini watayazungumza kuhusu makafiri, waumini wakiwa peponi na makafiri wakiwa motoni, na tuendelee mpaka tumalize kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia. Watukufu wa Islamu, katika starehe ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya pepo ni mito. Mito ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja, alitaja sampuli nne ndani ya Al-Qur'anul Karim Katika suratu Muhammad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Hii ni mito sampuli nne iko ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu asema watakaoingia peponi watakuwa na mito sampuli hii. Kuna mto ndani ya pepo, anharun min ma'in ghairi asin, mto wa maji ambayo hayabadiliki. Mbona Mwenyezi Mungu ameusifu amesema ghairi asin? Ni kwa sababu kutofautisha na maji ya duniani. Maji ya duniani yakikaa muda mrefu hufanya mwani, hupiga ukijani maji yale. Lakini maji ya peponi hata yakakaa muda gani hayabadiliki wala hayafanyi mwani. Haya ni maji sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'mu, peponi kutakuwa na mito ya maziwa ambayo haijabadilika. Maziwa ya duniani yakaa muda mrefu hubadilika yakawa mala, ile ladha yake hubadilika yakaenda kwengine. Lakini mito ya peponi hata maziwa ya peponi ambayo ni mito ya peponi, hata ikiketi namna gani testi yake hayabadiliki maziwa kama yale. Mto sampuli ya tatu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kutakuwa na mto wa pombe, pombe ambalo kwamba lina ladha, lina utamu kwa mwenye kulinwa, pombe tamu, tofauti na mapombe ya duniani. Pombe la duniani, pombe la mnazi ukilinwa ni mpaka ufunge macho kidogo, nasikia ukinwa kidogo mpaka ufunge macho, maana yake ile tama la kwanza lile pombe kidogo huwa ni kali, kisha ndio baadaye ukiunganisha utaendelea kunywa. Pombe la duniani ukinwa la kulewesha, walewa mpaka hujitambui unachokizungumza, wajikojolea wewe mwenyewe, walala barabarani, pombe la duniani. Lakini pombe la peponi halina vizaazaa kama hilo. Huu ni mto sampuli ya tatu, na hii ni mito yenu, ukiogelea waogelea katika maji kama haya. Kisha kuna mto sampuli ya nne, wa anharun min asalin musaffa, ni mto wa asali, asali ambayo kwamba imesafishwa, tofauti na asali ya duniani. Asali ya duniani namna itakavyokuwa, lakini ndani huwa kuna shawaib, kuna vitu vimechanganyika changanyika, lakini asali ya peponi utakuta imesafishwa, hakuna vitu kama hivi. Na tukasema katika darasa zetu za nyuma kwamba mito yote hii minne asili yake na chanzo chake itakuwa ni katika mto wa Firdaus. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tukiomba pepo tuombe Jannatul Firdaus. Katika mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad ametufundisha, ametuambia hapa duniani kuna mito minne twaitumia, lakini mito hiyo asili yake ni peponi. Duniani kuna mito minne, asili ya mito hii minne ni peponi. Mito minne yenyewe Mtume alitaja akasema, mto wa kwanza ni Saihan, mto wa pili Mtume akasema ni Jaihan, mto wa tatu akasema ni Furat, na mto wa nne Mtume akasema ni mto wa An-Nil. Hii ni mito minne iko duniani, lakini chimbuko lake na asili yake ni kutoka katika pepo, na mito yote hii iko hapa duniani. Mto wa Jaihan wenyewe wasema uko maeneo ya Albistan. Mto wa Saihan uko maeneo ya Armenia, na hii mito mingine An-Nil wal Furat, hii ni mito ambayo kwamba ni maarufu na yajulikaniwa mawaqi zake.
Katika mito yote itakayokuwa peponi, mto mkubwa utakuwa ni mto wa Kauthar. Kauthar ni mto. Kauthar si birika. Watu wengine hufikiria kwamba Kauthar ni birika. Kauthar si haudhi la Mtume. Haudhi, birika la Mtume ni kitu mbali, na Kauthar ni kitu mbali. Kauthar ni mto mkubwa katika mito ya peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja ameketi na maswahaba yuwazungumza nao, ghafla Mtume akafanya kama kupotewa na fahamu kidogo, kisha Mtume akarudia. Yani kidogo alichukuliwa na hali ambayo si ya kawaida, kisha Mtume akarudi katika hali yake ya kawaida. Aliporudi katika hali yake ya kawaida, Mtume akaanza kutabasamu. Maswahaba wakamuuliza Mtume, ma adhakaka ya Rasulullah, ni kitu gani kinachokuchekesha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, huu muda ambao nimetoka katika hali yangu ya kawaida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniteremshia sura. Sura gani? Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal kauthar, kauthar nini? Mtume Muhammad akawaambia, kauthar ni mto ambao ameniahidi Mola wangu jalla jalaluhu alaihi khairun kathirun, katika mto huu kuna khairi nyingi sana, na Mwenyezi Mungu ameniahidi kuwa huu mto utakuwa ni wangu na umma wangu siku ya Kiyama. Mto wa Kauthar ni tofauti na mito mingine, kwa sababu ukisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad zaonyesha ya kwamba mto wa Kauthar huku kando kando yake kuna makuba ya lulu yamewekwa. Yani waingia katika mto waoga, ukitoka tayari pale kando kuna kuba la lulu, uenda kupumzika. Hadithi za Mtume Muhammad. Hadithi za Mtume Muhammad zimebainisha kwamba mto wa Kauthar ule mchanga wake ni miskun adhfar, ni miski ambayo kwamba ina harufu mzuri, ndiyo mto wa Kauthar kama huo. Kisha Mtume katika hadithi nyingine akasema kwamba kando kando ya huo mti wa Kauthar, mbali na makuba, mbali na mchanga, kutakuwa kuna ndege hawa wanaoruka. Mtume asema ndege wazuri, ndege wakubwa. Mtume akawafananisha akasema ndege mmoja ukubwa wake ka anaqil juzur, ni kama shingo ya ngamia, ndege warembo. Kwa hivyo mtu ataingia aoge katika mto wa Kauthar, kisha akitoka yuwaingia katika kuba, yuwaangalia ndege ambao ni wazuri kama namna Mtume alivyowataja wakirukaruka kando kando mwa mto wa Kauthar. Mwenyezi Mungu na sisi inshallah atupe starehe kama hizi. Katika pepo, ndugu zangu, tumesema kutakuwa na soko. Je, soko hili kutakuwa kukiuzwa nini ndani yake? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi amebainisha, asema ndani ya pepo kutakuwa na soko. Soko lenyewe ma fihi bai'un wala shara, hakuna kuuza wala kununua. Soko hili watu watakuwa wakiliendea kila siku ya Ijumaa. Taban peponi hakutakuwa na siku kama duniani, yani peponi hakutakuwa na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, hakutakuwa na hivyo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwa makadirio ya duniani, ile siku ambayo watu watakuwa wakienda sokoni itakuwa ni kama siku ya Ijumaa. Watu wale wakienda sokoni waenda kufanya nini? Mtume Muhammad asema watu wakiingia kule sokoni watakuwa wakipigwa na upepo, ule upepo wakati wa baridi, ule upepo ukiwapiga wale watu, kuna kama ule upepo ukija ukiwaingia katika uso wao, Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fayazdaduna husnan ala husnihim, yani mtu ni mzuri lakini ule upepo ukimpiga Uzuri wake waongezeka mara mbili. Na ndio watu wale wakirejea kwa wake zao, yule mke wake atamwambia, mbona ulipoondoka ulikuwa ni mzuri, lakini umerudi umzuri zaidi kuliko ulivyoondoka. Kwa sababu antoka wapi? Antoka sokoni. Nakumbuka hadithi moja wakati tukisoma madarasa katika masala ya samiiyat, tulipokuwa tukilisoma hili soko la peponi, kuna hadithi tulisoma madarasa kwamba kule peponi katika hili soko ambalo watu watakuwa wakilitembelea, mtu akifika ataona sura nyingi kule peponi, sura nyingi zimetundikwa, kila sura ni nzuri. Kwa hivyo mwanadamu atakuwa akiangalia sura, akiona sura nzuri zaidi, akiona hii ni nzuri kuliko yangu mimi, ile sura itatoka yenyewe ije imwingie, na atabakia ni yule yule, atazidi ule uzuri ambao kwamba alikuwa anao. Soko hili halina kuuza, ndani hakuna tomata, hakuna vitunguu. Ni soko ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia liwe ni la kuwastarehesha waumini. Na hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuonyesha soko kama hili litakuwa namna gani, na kila watu wakienda sokoni wakitoka watazidi kuwa wazuri kuliko mwanzo namna walivyokuwa, na watakuwa watoa harufu mzuri zaidi kuliko mwanzo ile, kuliko harufu ya kwanza waliokuwa nayo. Peponi, ndugu zangu Waislamu, watu watakuwa wakitembeleana. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hizi siku ambazo kwamba kwa duniani zakadiriwa ni kama siku za Ijumaa, watu wakienda kule katika lile soko watakuwa wakitembeleana. Katika kutembeleana watu watakuwa wakijuana, watu watakuwa wakizungumza. Ikiwa duniani ulikuwa na rafiki yako, mtakutana kule, mwe mwazungumza, mwakumbushana mambo ya duniani. Wewe wakumbuka duniani ulikuwa hivi, yule wewe wakumbuka duniani ulikuwa hivi. Yani watu wazungumza hadithi za duniani walivyokuwa wakiishi. Qur'ani hapa katika masala haya imetueleza ya kwamba watu wakati wakizungumza kutakuja mjadala. Mmoja katika watu wa peponi atakumbuka, mimi si nilikuwa na rafiki yangu mimi, yuko wapi? Mbona simuoni peponi? Atamtafuta, hamuoni ndani ya pepo. Atajua maadamu hayuko peponi huyu, bila shaka yuko wapi? Yuko motoni. Soma katika suratu Safat, Mwenyezi Mungu ameuzungumza huu mjadala. Mwenyezi Mungu asema fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, wataelekeana wale watu wa peponi katika jumla ya kuzungumza, watakuwa wakiulizana. Katika kuulizana, qala qailun minhum, mmoja katika watu wa peponi atasema kuambia wenzake, inni kana li qarin, mimi kule duniani nilikuwa na rafiki yangu mimi. Yaqulu a innaka lamina almusaddiqin, alikuwa akinilaumu akiniuliza, hivi wewe ni katika waliosadikisha ya kwamba kuna kufa, kuna kufufuliwa, kuna kulipwa, kuna pepo. Yani mwenzangu, rafiki yangu duniani alikuwa nkafiri, alikuwa akinilaumu mimi kwa nini mimi nimekuwa mu'min. Alikuwa akinambia a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun, je, tukifa tukioza tukiwa ni mchanga tutafufuliwa tena? Alikuwa akiniuliza maswali tulipokuwa duniani. Kisha yule bwana amwangalie angalie, akimkosa awaambie wenzake, bali anaozungumza nao awaambie, hal antum muttali'un, jamaa muonaje? Je, mko tayari tuchungulie tumwangalie kule motoni? Na hapa ndiyo utakapojua kulingana na aya hii, hal antum muttali'un, ndipo utakapojua kwamba pepo na moto zitakuwa karibu karibu, kiasi cha kwamba watu walioko motoni watakuwa wakiwaangalia watu wa peponi wanavyostarehe, na watu wa peponi watakuwa wakiwaangalia watu wa motoni wanavyoadhibiwa. Yule bwana atawaambia wenzake, hal antum muttali'un, jamaa mko tayari tuchungulie tuone rafiki yangu kule duniani wakati walaumu, leo yuko katika hali gani? Wale wenzake watamwambia, chungulia wewe, sisi hatuna dharura kumchungulia. Qur'ani yasema fattala, Yule bwana atachungulia peke yake, wenzake hawakuchungulia. Atachungulia kumwangalia rafiki yake, fattalaa faraahu fi sawa'il jahim, atamuona yuko katikati ya moto yuwachomeka. Kisha yule bwana atakuwa yuwazungumza kumwambia yule rafiki yake, atamwambia tallahi in kitta la turdin, wallahi wewe rafiki yangu kidogo unipoteze kule duniani. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, na lau si neema ya Mola wangu mimi ningelikuwa nimehudhurishwa katika moto leo, mimi na wewe tutachomeka pamoja. Haya ni mazungumzo yatakuwa yakiendelea, yani mtu yuko peponi yuwazungumza kutaka kujua rafiki yake ambaye kwamba duniani waliishi wote, vipi hali yake ndani ya moto iko namna gani. Yote haya ndugu zangu watukufu Waislamu ni mambo yatafanyika kwa watu wakiingia peponi. Miongoni mwa starehe watu wakiingia peponi ni kumuona Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana peponi? Naam, Mwenyezi Mungu ataonekana. Na starehe za peponi ni nyingi, lakini starehe kubwa peponi ni mbili. Starehe ya kwanza ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na starehe ya pili ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na tutakuja kuzungumza masala radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataonekana vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumza siku moja kuwauliza maswahaba, awaambia maswahaba, awaambia idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi wakiingia peponi, Mwenyezi Mungu atawauliza watu wa peponi, turiduna shay'an azidukum, je mwataka kitu niwazidishie? Je kuna starehe imepungua mwataka niwazidishie? Watu wa peponi watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, alam tubayyidhu wujuhana, nyuso zetu leo umezifanya nyeupe. Alam tudkhilna aljanna, umetuingiza peponi. Watunjina minan nar, umetuokoa na moto. Ni kama watu wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hivi kuna starehe nyingine zaidi ya hizi? Leo nyuso zetu ni nyeupe, tumeingia peponi, wanawake umetupa, majumba umetupa, mito umetupa, kuna starehe nyingine zaidi ya hizi ya Rabbi? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fayakshifu alhijaba, hapa Mwenyezi Mungu ataondosha pazia, ataondosha pazia, watu walioko peponi watakuwa wamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watamwangalia Mwenyezi Mungu kwa namna atakayo Mwenyezi Mungu. Isije kajulikana kuwa Mwenyezi Mungu ni kitu fulani kimeketi mahali, sasa mtu yomwa la. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Watamuona Mwenyezi Mungu kwa ile namna ambayo Mwenyezi Mungu yuwataka watu wamuone. Bwana Mtume Muhammad alayhi salamu asema, fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim azza wa jalla, watu hawatopewa kitu kizuri ndani ya pepo, yani hawatopewa starehe mzuri kama kumwangalia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Na ndiyo ile aya Mwenyezi Mungu aliposema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale waliofanya mema watapata pepo wa ziada, na wataongezewa. Wataongezewa nini? Wote mufassirina wasema wa ziada, wataongezewa kumwangalia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Na ukisoma katika aya nyingine utaona Mwenyezi Mungu asema wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku ya kiyama nyuso zitazagaa, na siku ya kiyama nyuso zote zitakuwa zikimwangalia Mwenyezi Mungu. Maswahaba wakati mwingine walikuwa kidogo wakitaka kumuuliza Mtume baadhi ya maswali. Katika maswali waliokuwa wakimuuliza Mtume ni haya masala ya kumuona Mwenyezi Mungu, tutamuona vipi? Yawezekana, haiwezekani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na wao siku moja, wakamuuliza hal nara rabbana yawm alqiyama, je, siku ya kiyama tutamuona Mwenyezi Mungu? Mtume akawauliza swali, akawauliza Hal tudaruna fi ru'yati alqamari lailatal badri, siku mwezi 14 kule kuuona mwezi na umekamilika, huwa kuna madhara yoyote au mtu akiinua tayari macho yuauona? Wakamwambia Mtume, la ya Rasulullah, hatudhuriki kuona. Mtume akawauliza tena, hal tudaruna fi shamsi laisa dunaha sahab, jua liking'ara vizuri mkiliangalia sehemu aliona vizuri? Wakamwambia Mtume bala. Mtume akawaambia, fa innakum tarawunahu kadhalika, kama namna mnavyouona mwezi, kama namna mnavyoliona jua, hamuna matatizo, basi na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia mumuone kwa namna anayotaka yeye mwenyewe Mola Jalla Jalaluhu. Hii ni starehe ya kwanza. Starehe ya pili kubwa ndani ya pepo ni kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, watu wakiingia peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita watu wa peponi, ya ahlal janna. Watu wa peponi wataitikia labbaika wa saadaika, tumekuitikia, tumekuitikia Mola wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza, hal raditum, je, mumeridhika na starehe ambazo kwamba nimewapa? Watu peponi watamwambia Mwenyezi Mungu, wa malana la narda, kwa nini tusiridhike ya Rabbi na starehe ni hizi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia watu walioko peponi, ana u'tikum afdala min dhalik, starehe zote nilizowapa nataka niwape starehe nyingine bora zaidi kuliko starehe nilizowapa. Kisha Mwenyezi Mungu atawaambia, uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abadan, kuanzia leo mujue mimi niko radhi na nyinyi na sitowakasirikia tena baada ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema neno hili litawafurahisha sana watu wa peponi, kujijua ya kwamba kuanzia sasa kwenda mbele Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi. Kisha Mtume awaita watu wa motoni, Mwenyezi Mungu awaita watu wa motoni, ya ahlan nar, enyi watu wa motoni, wamuitikie. Mwenyezi Mungu awaulize watu wa motoni, hal turiduna shay'an azidukum, je, kuna adhabu nyingine mtaka niwaongeze au hizo ambazo kwamba nimewapa tosha? Watu wa motoni wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbali na hizi kuna zingine tena. Mateso yote, adhabu zote hizi, bado watuuliza kama tuongeze adhabu nyingine. Mwenyezi Mungu atawaambia, naam, kuna nyingine nitaka niwaongeze kubwa zaidi kuliko adhabu hizi. Watamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, adhabu gani tena? Mwenyezi Mungu atawaambia, kuanzia leo nimewakasirikia, kuanzia leo nimewakasirikia, hakuna siku nitakuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zile adhabu walizonazo watu wa motoni zawaumiza, lakini hili neno la kwamba kuanzia leo nimewakasirikia, sitokuwa radhi na nyinyi milele, Mtume asema litawasikitisha zaidi, litawaumiza zaidi kuliko hata zile adhabu ambazo wako nazo. Kwa sababu mtu atajua sasa mimi kuanzia leo ni adhabu kwenda, hakuna kurudi, hakuna kurudi nyuma. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi alibainisha, ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume alayhi salatu wasallam alibainisha, asema atakayeshikana katika hadithi, atakayeshikamana na swala ya alfajiri na swala ya alasiri, atakayeshikana na swala ya alfajiri na swala ya alasiri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema huyu ni katika watakaomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumuona Mwenyezi Mungu peponi ni daraja, kama tunavyosema pepo ni daraja, watu watakuwa wengine wako juu, wengine wako juu, wengine tuko chini. Basi na namna hiyo hiyo, ndugu zangu Waislamu, na kumuona Mwenyezi Mungu ni daraja. Kuna watu ambao kule peponi watakuwa wakimuona Mwenyezi Mungu kila siku. Hawa ni wale ambao daraja zao ni kubwa zaidi. Kila daraja yako ikiwa kubwa zaidi, na Mwenyezi Mungu utakuwa ukimuona mara nyingi zaidi.
Na kila ukimuona Mwenyezi Mungu wastarehe zaidi kuliko starehe ambazo uko nazo uko ndani yake. Na kuna watu ambao watamuona Mwenyezi Mungu kwa wiki mara moja, kuna watu ambao watamuona Mwenyezi Mungu sio kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja, kila mmoja kulingana na amali zake alizokuwa akizifanya. Lakini Mtume Muhammad yasema inna adna ahla aljannati manzilatan, mtu ambaye peponi daraja yake itakuwa ni ya chini, laman yasiru fi mulkihi wa sururihi alfa sanatin, yule ambaye starehe zake ni za chini, ule ufalme aliyopewa na Mwenyezi Mungu peponi, yeye jumba lake, starehe zake. Mtume asema ukitembea miaka 1000 humalizi zile starehe zake na sehemu ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Huyu Mtume asema daraja yake ni ya chini. Kisha Mtume akasema wa arfa'uhum, ambaye daraja yake itakuwa ni ya juu zaidi, yandhuru ila rabbihi bilghadati wal ashi, atakuwa akimuona Mwenyezi Mungu kwa siku moja yuamuona mara mbili. Huyu ni yule ambaye kwamba daraja yake iko juu zaidi, kila siku atakuwa akimuona Mwenyezi Mungu mara mbili, na kila mmoja atamuona Mwenyezi Mungu kwa kadri ya matendo ambayo alikuwa akiyafanya hapa duniani. Watukufu ndugu zangu, kule peponi, na Mwenyezi Mungu inshallah atutie peponi. Je, mtu akitamani atapata alichokitamani? Kwa mfano, kule peponi, duniani wewe ni mkulima, hapa duniani wewe ni mkulima, ukiingia peponi ukitamani kulima itakuwa namna gani? Utapewa nafasi ya kulima? Hili ni swali Mtume Muhammad aliulizwa sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa maswali mawili. Mtume aliulizwa, je, mtu akiwa peponi akitamani kulima itakuwa namna gani? Swali la pili Mtume aliulizwa, je, mtu kule peponi kama yuatamani kupata mtoto? Peponi mtu yuatamani apate, akumbuka mambo ya duniani, si ndio? Ataka apate mtoto, mtoto ayuakulia yualie vile vile kama duniani. Itawezekana? Tuanze na swali la kwanza. Amepokea Sayyiduna Abu Huraira hadithi. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi yazungumza na maswahaba siku moja, akawaambia inna rajulan min ahli aljanna ista'dhana rabbahu fi zar'i, kuna mtu kule peponi atamuomba Mwenyezi Mungu, amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka nilime. Angalia ardhi nzuri hii, mito alhamdulillah yapita, ardhi rutuba mashallah, haitaki mbolea, basi nataka ya Rabbi niruhusu nilime. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza yule bwana, alasta fi ma shi'ta, wewe si uko katika starehe unazozitaka, tabu za kulima ni za nini tena? Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, bala ya Rabbi walakinni uhibbu an azra'a, kweli niko katika starehe, lakini mimi napenda kulima kuanzia duniani. Mwenyezi Mungu atamruhusu. Atamwambia sawa, angalia katika bustani lako, shamba lako, angalia mahali ulime. Mtume Muhammad asema yule bwana atachukua mbegu ataitia katika ardhi. Akiitia katika ardhi kiasi cha kufumba jicho na kufumbua, tayari mmea ushakuwa, mazao ya tayari yashamea. Yani si kama mambo ya duniani kungojea ngojea. Mtume asema kadri ya tarfata ain, kufumba na kufumbua, tayari mimea ishakuwa. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia yule bwana, dunaka ya ibn Adam fa innahu la yushbi'uka shay'un. Atamwambia haya makulima yako ni hayo, ndio mazao yako umelima wewe. Kisha atamwambia wewe hushibi na kitu, yani starehe zote nilizokupa, lakini bado una yale yale ya duniani kwamba ni lazima ufanye nini? Ni lazima ulime. Kwa hivyo peponi atakayeingia ikiwa hamu yake ni kulima atalima. Kuna mbedui, Mtume alipozungumza haya maneno, kuna mbedui alikuwa ameketi. Tumesema wabedui ni wale Waarabu wa mashambani. Alipomsikia Mtume alipozungumza ule mtu alipomaliza mambo ya kulima, yule mbedui akamwambia Mtume, watu watakaotaka kulima peponi ni hawa muhajirina na answari hawa.
Ama sisi Wabedui mambo ya kulima si yetu, sisi ni watu wa mifugo. Lakini hawa waona hawa watu wako Makoreshi hawa na hawa Ansari walioketi mbele yako, hawa ndio ambao wakiingia peponi hawatatosheka, walazima wapewe nini? Wapewe mbegu walime ndani ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwacheka. Hili swali la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa. Swali la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilijibu mtu ambaye yuwatamani kupata mtoto peponi. Mtume alisema, innal mu'mina idha ishtaha alwalada fil janna kana hamluhu wa wad'uhu wa shababuhu kama yashtahi fi saa. Mtu kule peponi akitamani apate mtoto, basi yule mkewe atabeba mimba kwa jisaji moja, mimba itabebwa kwa hilo jisaji moja atazaa, hakuna uchungu. Kwa hilo jisaji moja mtoto atakuwa. Kwa jisaji moja kila kitu kitakuwa kimefanyika. Fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo atawapa watu walioko ndani ya pepo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, masala yetu ya mwisho ni yale ambayo tuliyazungumza katika siku mbili tatu zilizopita katika kumalizia masala ya pepo. Kumalizika kabisa masala ya pepo ni kuwa mauti yatachinjwa. Tulieleza hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu atayaleta mauti kwa sura ya kondoo, yasimamishwe katikati, watu wa peponi waona, watu wa motoni waona. Waitwe watu wa peponi waulizwe, mwamjua huyu? Watu wa peponi wainue vitwa, wamwambie Mwenyezi Mungu, naam, innahu almautu wa kulluna qad adhaqa, kila mmoja aliyaonja haya mauti, kulluna qad dhaqahu. Waitwe watu wa motoni waulizwe, mwamjua huyu kondoo? Watu wa motoni wainue vichwa waseme, naam, twamjua, ni mauti, kila mmoja aliyaonja mauti haya. Mwenyezi Mungu amamrishe malaika yule kondoo amchinje. Akimaliza kumchinja, kisha waitwe watu wa peponi waambiwe, ya ahlal janna khuludun wala maut, nyinyi watu wa peponi kuanzia leo ni milele, kaeni milele, hakuna kufa tena. Na nyinyi watu wa motoni khuludun wala maut, kaeni milele kwenye moto, hakuna kufa. Kwa sababu kama ni mauti, hayo mauti yenyewe tumeyachinja, hakuna tena kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa kufa. Hiyo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa andhirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Hiyo ndiyo siku ambayo watu watajuta, watu walioko motoni watajuta, watu walioko peponi furaha yao itaongezeka kwa sababu ya starehe ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ni kama tulivyozungumza katika darasa za nyuma, hadithi ya pepo, hadithi ya moto ni hadithi ndefu sana. Haya tuliyoyazungumza kwa takriban wiki mbili, wiki moja na nusu ni machache mno ukilinganisha na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaandaa watu wakiingia peponi. Ni machache mno ukilinganisha na adhabu ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa watu wakiingia motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, leo insha Allah tumefunga hii darsa yetu ya baada al-ba'thi, baada ya kufufuliwa. Tumuomba Mwenyezi Mungu insha Allah asitukoseshe baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu insha Allah atukirimu kwa ile namna ambayo Mwenyezi Mungu yataka kutukirimu. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia, baada ya Ramadhani tutaangalia darasa gani ambazo kwamba tutakuwa nazo kwa kadri ya dhurufi na nishati namna itakavyokuwa, lakini tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na ajalie haya tuliyoyafanya tumeyafanya kwa kutafuta radhi zake, na iwe ni sababu ya kufaulu katika Jannatul Firdaus. Ndugu zangu watukufu Waislamu, watu wengine huniuliza, ustadhi, hizi darasa zako mbona hutoi CD?
Mbona hufanyi hivi? Kwanza mwaka jana wakati nikizungumza Hadiqatul Maut, mtu unifuata, ustadhi, CD ziko wapi, tutazipata wapi? Kwa bahati ndugu zangu, mimi sifanyi biashara. Hili ni jambo la kwanza. Mimi sifanyi biashara. Mimi naamini hii tunaoifanya ni da'wa. Hii tunaoifanya ni kusambaza ujumbe kwa kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Wako watu ambao kwamba waziuza, wako watu haswa Nairobi, nimeambiwa wako watu ambao wamezidownload wenyewe wafanye ni biashara, na sisi tumeridhika kwa sababu muhimu ni dawa isonge mbele. Lakini ikiwa mtu ana dharura ya kuzipata hizi durusi ambazo tumefanya Ramadhani ya mara hii baada ya kufufuliwa na Swalihina, tumefanya darsa Hiwaratul Anbiya fil Quran katika Ramadhani hii, nazo tumezifunga leo. Tulikuwa tukizungumza mahojiano ya mitume ndani ya Quran, yani kila mtume aliyetumilizwa yeye na watu wake walijadiliana vipi, mtume alikuwa akisema nini, watu wakisema nini. Tukiangalia zile lugha za watu waovu namna wanavyowajibu mitume alayhi salatu wassalam. Basi mtu kama yutaka kuzipata darasa zote, inshallah akiingia katika akaunti yetu ya YouTube ya madarasa Markazu Salihin al-Islami atapata durusi hizi na zile za Salihina zote na nyinginezo ambazo kwamba tuendelea nazo khutba za Ijumaa. Kila munasaba, kila tukizungumzacho, mtu akiingia katika akaunti yetu Markazu Salihin al-Islami ataona vitu vyote hivi tumeviweka, na ataona mambo mengi, khutba za Ijumaa, wala si darasa zangu peke yangu, za walimu wenzangu katika Markazu Salihina wote, marafiki zetu ambao wazungumza pia, mtu atakwenda kuzipata darasa katika akaunti kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah atupe tawfiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.